ODM kwa sababu ODM Raila alienda na mimi nikaondoka ODM. Nilikuwa naomba hivi Mr. Former President, former Deputy Rigathi Gachagua, mahali huko ulituambia, nimeona kuna mahali hata kama mko pamoja, kuna mahali sioni vizuri. Wewe unapendelea Kalonzo, former president anapendelea Matiang'i. Sijaona Rigathi Gachagua mahali unatuweka. Mimi nilikuwa nataka tuende debate, tuchague mwenye anasimama kiti ya president kutoka opposition. Tukishindwa kama ni sisi Jubilee, tuseme tumeshindwa. Kama ni DCP, kama ni Wiper, tuseme ni Wiper. Lakini ukituambia unatuchagulia Kalonzo, hiyo hatutakubaliana na wewe. Kitu ya kwanza tunaelekea hapo hapo, tunaenda debate, tujue ni nani atasimama. Mwenye atashinda na kura mingi, huyo ndiye atasimama na William Samoei Ruto. Kitu ya pili, mimi sijaungana na UDA tafadhali. Mimi ni mkaaji wa Q Ward. Na mimi nasimama na mwenye anasimama, hata kama nikiwa bunge la mwananchi hapa. Mimi nasimama na mwenye atasimama na Jubilee, kiongozi mwenye rais former alitupea kama opposition, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nikiwa bunge la mwananchi live, hata kama mwenzangu atasimama na UDA, mimi tulimalizana na UDA. Mimi nataka niwaambie ya kwamba 2027 sisi tutakimbizana na yeye hapa Q Ward, na tutakuwa na mwenye anataka kiti ya MCA kutoka Jubilee.
Nitamnyorosha.
DCP atakuja, lakini si mnajua wa Kenya, mnajua UDA ni kukufa inakufa kwa sababu anatorokea ODM.
Hata Jubilee.
Please, nataka niwaambie Q Ward, kwa sababu kulingana vile tumeonyeshwa na UDA, please wananchi wa Q Ward, mimi kama K2 nitakuwa Q Ward wakati wa siasa na kampeni moto moto. Please, msikubali tena turudi kwa shida kwa sababu mnaona Q Ward haijafanywa kazi. Ndio sababu nawaambia ya kwamba muangalie wenye walichaguliwa na William Samoei Ruto wamelala kazini. Tena mkirudia makosa kuleta mwenye wako na William Samoei Ruto, bado wananchi wa Q Ward tusaisi na shida. Kubadilisha mambo kama hiyo ndio tuelekee njia mzuri. Number 2,
Mheshimiwa, naweza kuuliza tu swali, sio mbaya.
niulize.
Mwanzo umesema Gachagua na prefer Kalonzo. Uhuru ana prefer Matiang'i.
Matiang'i, ya.
Lakini jana pale tuliona Uhuru ameweka Kalonzo kama Azimio party leader.
Kalonzo amechaguliwa na Azimio.
Azimio kama party leader ambayo Jubilee ile iko na Matiang'i ndani, iko ndani na Matiang'i ako pale kama just members.
Ya.
Inamaanisha nini kupatia Kalonzo party leader ile hali Matiang'i alikuwa pale?
Kalonzo ndiye anafuata Raila kwa sababu Raila alikufa. Wakati Raila alikufa, mwenye alikuwa anamfuata ni Kalonzo Musyoka. Azimio, Kalonzo anafaa kusimama, anafaa kukuja na Azimio.
Aya, wacha nikosoe hapo. Kulikuwa na deputy presidential candidate ambaye hakukuwa Kalonzo, alikuwa Martha Karua. Ili ingekuwaje kama wangekaa chini waangalie alternative isipokuwa Kalonzo?
Hakuna kuangalia na angaliwa, hakuna kukaa chini. Kalonzo ndiye anafaa kukua afuate Raila wakati wa Azimio. Hiyo na nimemaliza nikisema hivyo. Mimi nimemaliza nikisema ya kwamba na siongei mengi. Mimi ni mwendeshaji bodaboda wa Q Ward. Mimi ndo natumia barabara ya Q Ward sana. Na please, please, wana Q Ward, tulifanya kazi, tulifanya sita, tusirudie sita, kwa sababu kuna wakaaji wa Q Ward wenye tunajua wameishi Q Ward kwa muda mrefu, na wakisimama wanataka kiti, please tuwapee kiti tukiangalia vile barabara ya Q Ward inakaa. Mimi nawajulisha ya kwamba tusirudie makosa yenye tulifanya wakati huo, turekebishe, na tukirudia makosa tutajuta. Tusidanganywe na pesa, kwa sababu UDA itakuja na pesa. Nyinyi kuleni pesa za UDA. Mkiona mtu yoyote amevaa kofia ya UDA, amevaa t-shirt ya UDA, kuleni pesa.
Hiyo ndio chama tawala.
Mkikula pesa, tupee mtu mwingine mwenye anaweza fanya maendeleo.
UDA tutanganya hivyo chama na huyo mtu wa UDA juu walichagua rangi.
So ni chama iliangusha watu ama ni mtu?
Sasa rangi, msichague rangi na mtu wa UDA.
Some independent.
Mtu ni mzuri, tuchague, afadhali tuchague independent, lakini afanye kazi.
Asante.
Please, naomba wana Kiu.
Bora kazi.
Thank you.
The ruling party. Lakini kuna jambo ambalo Wakenya wanajiuliza. Honorable Sifuna amesema kwamba mikutano yote ya ODM inafundiwa na wewe. Wakenya wanajiuliza, Bwana Rais, ikiwa unatumia pesa zako au unatumia ushuru wa Wakenya. Na ningependa mwana ODM ambaye ni mtetezi wa serikali azungumze kama anakubali kwamba ushuru wa Kenya unatumika kwa mikutano ya ODM. Ni haki au si haki? Kuhold mkutano ya UDA State House, hiyo ni haki kwa sababu that is the ruling government. Lakini kwamba hiyo ndiyo inaongoza mkutano za ODM, nadhani hiyo si haki. Wanabunge we, wanabunge we, nikimalizia kwamba wana Githurai, mimi kama Gamal, I am a Muslim. I'm not saying I'm holier than anybody. Ningependa kusema I have ambitions too. Niko na ambitions too. My ambitions ni hivi. It's not an elective post. Ni kwamba tutafikia pahali kwamba mtu akichomekewa na hii nyumba pale, there is a hall somewhere, tunaweza wachukua walale pale. Kwamba mtu akichomekewa na nyumba hivyo, gari ya kuzima moto within 2 minutes imefika pale. Jana tumeambiwa na gavana Wamatangi, we love you brother. Tumeambiwa, hatuko sija confirm, tumeambiwa kwamba magari yalifika pale. Gari ya Nairobi County ilikuwa ya kwanza, gari ya Kahawa Garrison ikakuwa ya pili, ati gari ya Kiambu County ilikuwa ya mwisho na ati haikuwa na maji. Nyinyi ndio mnachukua ushuru. Bwana Gavana Wamatangi, as we sympathize with you, we need you also to work for the people of Kiambu. Wanabunge, nawaomba, ili ni ombi kwenu, ningeomba tafadhali, kama unaweza nunua vitabu 5, kama unaweza nunua kalamu, kama unaweza nunua sabuni, kama unaweza nunua mattress, kama uko na mattress mzee, kama uko na sufuria, tunataka kwenda kuona victims wetu. Tunataka twende tuone victims wetu.
Tuombeni tuombe. Baba, katika jina la Yesu ya leo, maana Bwana majeshi umetuwezesha katika biashara yetu ya bunge letu la mwananchi la Githurai. Bwana, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi hadi mwanzo na hadi wakati huu. Bwana majeshi, tunatamatisha biashara zetu mahali hapa siku ya leo. Bwana, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Asante Bwana, tunapokukumbukana tunaomba ukaendanishe pamoja nasi ukaweze kutubariki na.